Saseni manze, nimewahata. Mko fiti? Manze nimewahata. I hope mko salama aki. Welcome back to Cele's Reflection. Manze, ka Wednesday kanafika, tunapata na Cele's Reflection. Manze tunapiga story. Tunangoja next Wednesday. Hey, manze akwanga nimewamiss kabla Wednesday ingine ifike. Nasikianga sijui ni kama imetake sijui like centuries. Okay, hivyo ndo mtu ambiwa na chali yake usiku ikifika. Hey, manze, the last time I saw you, I feel like it has. Ooh, anyway, welcome back to Cele's Reflection. Tuko hapa leo, tuko na Betty. Betty si mgeni. Betty, you've been here. Anajua kwenye chai inapikiwa, anajua kwenye... We si mgeni.
Kabisa.
At least we've been with you here. 4 months ago you were here.
Yes.
4 months ago we were with Betty. Tukaongelea about skincare products zake na akatuambia I am bringing another one. Hair. Na nikirudi, nimesema vizuri hair. Unajua mimi ni Mkamba. Nimesema hair.
Hair.
Na nikitoa za nywele nikamwambia come back. Because for the skin by the okay, welcome Betty. Karibu sana.
Thank you so much, Cele.
Feel at home.
Thank you.
And thank you for coming again.
As promised.
So next time pia watu wengine ukam.
Kabisa.
The last time she was here alituambia about skincare. Nilipata by the watu wengi wakiniambia thank you so much for referring us to Betty. Watu walikuwa na watu wako na hiyo eczema umewasaidia. Thank you so much. For those it worked for, yani they felt so good. Again, we were saying kuna watu wako na zingine lazima waende wakaone doc nini nini, but kuna wale walisema Celestine, yani I have suffered for long. Thank you for bringing Betty. Betty, like ulifika ukasaidia watu.
Thank you.
And thank you for coming back again.
Thank you for the chance also. Yeah.
This time ni hair, nywele. Mimi being that one person, I am here to be treated because my hair, Betty, I don't know. Yangu tu, ushaisikia, okay, my hair is niko na nywele, but it's like you can count. You can't count, but you can. Ukitake your time, you will finish counting my hair. Juu ni less, ni kidogo, hata sifanyangi blow dry, juu itaisha. So I only straighten. Una straighten, unashuka okay, si yangu. Una straighten, unashuka lines.
Yeah.
So venye nimesikia uko na za nywele, nilijua Celestine, I need that help. Na sina hairline. Yani yangu ni shida mingi sana daktari. Nisaidie.
Tutasaidiana kwa hata yangu. Actually, the reason nilianzisha the hairline, I really wanted after the skin line. My goal was the hairline because even me, my hair has been having problems. Ni kidogo, it's few, like the way you said, I don't blow dry, I don't straighten, I don't do the silk press. No, watu wakifanya hakuna nywele.
You can't. Utasilk nini hapo?
So I decided, hii hair, hii lazima tusome. Yeah. After successful skincare, because skincare, I had a mission for my child. You remember my baby with eczema, you can look in the other video. But for the hair, this was purposely mine. Hii nywele, lazima hata sisi to skin, to enjoy, tuachilie nywele. Because you see, when you have nywele kidogo, you can't style. You can't do most of the styles.
I know the struggles.
When una, niwe na lines, na braids.
Mtu anashika, anafanya bantu notes, una watch tutorial mzima. Ukijua tu siwezi fanya bantu notes, siwezi fanya hizo. You just watch the tutorial ukihope in future. Yani na kuna wase wako na struggles mob.
Yes.
Kuna hiyo, kuna sisi hiyo ya thin, I don't know if it's type what. Mimi sijui ni type what here.
Actually, CCC 4C, it's more like 4B. Because you are in between 4A, because 4A ni wale ziko kidogo, lakini they're like Arabic, ziko soft. Zetu, they are not that soft, but still ni type 4. So it's 4B, because mine it's a bit softer, si ngumu, because we have the 4C. Those ones nywele mingi, ni ngumu, they coil naturally. Au ndo watu wanaendanga tu kwa YouTube, they just untwist na zina work perfectly. You know, like some, kama mimi nikienda niki untwist. Before I even came up with the skincare line, I used to untwist myself. I buy the curling cream, na buy hizo vitu zote. Paka na untwist, na follow tu tutorial. In the morning, I have to go to the salon. Ninyoroshe ndo niende job because imekuwa failure.
Inakaa funny. Ime shrink.
Imeshrink.
Inakaa ni kaa hujachana nywele, haikai swag.
No, it doesn't.
Kwa mtu mwingine inakaa swag, kwako inakaa shida.
Inakaa shida because I remember there was a day I was invited for a wedding. I was actually matching. Then I said, nitafanya the natural look. I saw another beautiful natural look. I went to the salon. I did the twist out in the salon. We did the rods and everything. I even showed the lady the steps. Aki, I have that photo. I'll have to show you. After she undid everything, I took a photo of myself.
I looked at it and was like, "I can't appear like this in someone's wedding." I just went to a nearby salon and they just crochet. I have this one. In the morning, everyone was like, "You did crochet." I was like, "No, it was a failure." So I knew when I started Formula Botanica after skincare, I knew I have to do something about my hair. Because, hey, it was an epic failure. So I told myself I have to go back to class. Nisome, nijue what is it about the hair.
Yaani Betty tena ukarudi kusoma.
Eh, tena, lazima tu usome.
Tena. Part 1 alituambia zile mara amesoma. Yani video yake the 4 months ago hiyo ya skincare. Yani Betty amesoma, anafanya research, and the good thing about your product, nimezitumia. I was lucky ulinitumia sample ya kwanza. So hizi za nywele I've used them for like 4 times now. So the good thing about your product, ziko na ile kitu unapatanga kwa product ingine fulani ya uso, but hawezi fika bei. Like that ka compound kenye you need, but iko kwa product fulani very expensive for your skin, for your skincare.
Yes.
Cause hiyo ndo kitu nilinotice na products za uso. Msee anakwambia hizi zo ni affect, but I need to have this in whatever I'm using for my face.
Yeah. Yes.
So Betty products zake ziko na those things, those ones. And they are affordable. And like ukiambiwa now get this one, ukienda sijui duka yani inakuwa hard.
The actives, yeah.
Unashindwa sana nitaishi na uso yangu ikikaa hivi. So that's the one thing I loved with your products.
By the
Even for the ones for the hair. Naambiwa tafuta, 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 nywele yako itaanza kukaa vizuri ijae. But hizo products you cannot afford to be buying every now and then.
Yeah.
Ni expensive. So Betty unatusaidia. Sisi watu wa Cele's Reflection, you're really helping, you're really coming in through. Yani sasa niambie sasa Betty, ukasema sasa saa hii turudi shule.
Yeah. Turudi shule.
Tusomee hii nywele yangu. After nywele utasomea nini ingine? Hebu tuambie kuna ingine unaenda kusomea. Kuna ingine?
Kuna ingine nimeweka macho, but I
Gani? Ai, si tuko hapa tu Betty akisoma. Anaenda anarudi. Anaenda anarudi. Ehe.
currently saizi nafundisha watu. I train people, yeah, so that even them waende there's a lot to cover in the skincare and hair care.
Aha. On your YouTube channel ama even physically?
Sasa kwa yes, on my YouTube channel, even physically, I have classes. I have students that I train classes. I take them through. Currently, I have 2 students for my lounge. Yeah, I even post them in my page. You can check them out.
Nice.
But nikimaliza hair, there's one thing that nimeangalia. Wanasemanga useme maybe Mungu anaweza akakubariki, yeah?
Yeah.
Na usiibe idea mtu huko nje.
Ama tu uende utengeneze alafu ukam.
Ama uende, nende nitengeneze.
Ama tu tungoje uende utengeneze alafu ukam.
Naweza tengeneza na pia naweza bariki mtu na idea, unajua? Maybe someone ako huko nje na anangoja kusikia, anafikiria na haja come up nayo.
Okay. Anangoja kusikia ama anafikirianga the same thing.
So mi challenge yenye naweza ona ni challenge. Kwangu it's a challenge because I like challenges. As you can see, mimi si mtu, I rarely do makeup. Yeah. Na because I know the effects za most of the ingredients zenye ambazo zinatumika na the makeup. So kitu yenye ningetaka mostly to people, because there are a lot of people wenye ambao wanafanya makeup outside there. If someone can come up with a product, if I can, I will, if I get time. But if you can come up with a makeup product that apart from beautify, inakusaidia underneath, it doesn't cover, you know, makeup is meant to cover mostly the flaws. Eh? Instead of it covering the flaws, it actually gives you that elegance look. It makes you beautiful, and at the same time, inakuheal from whatever you're going through. Yeah.
That's like your skincare products.
Yes.
They help you instead of covering inaku
Yes. Instead of covering, inakupatia perfection ya makeup na at the same time inakusaidia.
tusilalange na makeup.
So si eti mtu anakuchukua mapicha huko nje with makeup, without makeup, hapana.
Ama ukimeet na msee na hajakuzoea bila makeup, unalala nayo, unaamka nayo.
Imagine. Nayo inakufrustrate.
It's not easy.
It's not easy.
Yeah.
So I understand kuna watu wanapenda makeup. Yeah, makeup is good. At least it enhances your beauty.
Yeah.
Na pia ni supu tu. So at the same time ukishinda na makeup the whole day, instead of it kukuachana the effects za the makeup, wacha ikuheal. So that hata ukipaka you're just comfortable. Unajua hii foundation, yes, ina match my skin tone, ina illuminate my color, but at the end of the day inasaidia my pimples beneath, inasaidia my black spots beneath. Yeah, it elevates you.
Si kucover for some time.
No, it's not covering for some time. It creates a permanent solution.
Sasa si uende ufanye hiyo research sasa Betty, tena urudi to launch hapa kwa Cele's Reflection. Tunakuaminia manze. Yeah, so today hebu tuambie about hair.
Yes.
Nywele. Mi personally nimezitumia na nishakwambia, yani I am so happy so far Four times nimeitumia. Jana nilikuwa salon juu two lines to a wig, so after every week unaweza enda wash and treat na unashuka two lines, so you can see progress in the four times nimeitumia.
Yeah.
Ina feel ni kama imeanza kujaja, ka hairline kana grow, kana come, so I'm happy. Yani niko next week ifike nikaoshe nywele tena, nikatumia hizi products tena. So ebu tell us, ukitengeneza hizi products za nywele, na ni mingi.
Yes.
Kai, ni mingi bedhe, si ati ni moja ati shampoo, treatment. There are so many. Ebu take us through hizi ziko hapa.
Okay. Kwanza kabisa, when I make a product, I usually look at the actives in the product. So sipendi kutengeneza one product that has like six actives, because one thing in formula, actives ni, okay, kwa kila product kuna that active ingredient.
Actives ni do? Actives ni nini?
Let's say unataka kudeal na black spots, there is that niacinamide, the vitamin B3, the vitamin C's, those small actives zenye zinaingia in a product.
Oh. Sasa tuko pamoja.
Sasa tuko pamoja. Sasa ukikuwa formulator, most of the time when you are a trained formulator, you know that kuna actives zinafanya in different pH. pH ni tuliona, yes, levels za pH, yes.
pH tuliona kwa class. Kwa class levels za pH.
So kuna actives zenye within, let's say, 5 pH inakuwa activated, that's when it works. Yeah, na kuna active yenye ukishuka the pH to 4, it doesn't work. So what I do, because different actives have different pH level, I don't mix them, because some of them utapata a product unaambiwa iko na vitamin C, iko na so many actives. Kwa marketing it works well, but in reality it doesn't work, because some of those actives, they don't work within the same range ya pH. So you end up buying something very expensively because mambo ina work like 10 times, but haita work. So it's better you get that one ingredient that meets your needs at that particular time. So ukipata kama hii range, I have three different ranges. I have your growth, that is the Powerful 12 collection. Kuna the Proudly and Boldly organic collection, and then you have the baby collection. So nitakupeleka kwa hii Powerful 12. Powerful 12, actually, these are 12 herbs.
12 herbs.
Yes.
Miti shamba.
Miti shamba.
Aha.
Miti shamba 12. The herbs that unaona hii yenye watu wanafanya DIY, you mix fenugreek, mara unalalisha rice water. Sometimes unapata mtu analalisha one week. Kuna bacteria involved, kuna microbes. So instead of doing something good to your hair, unaenda up tena kuharibu nywele. Yeah, because you have not catered for those bacteria, hujakata for hiyo maji yako, you have not catered for a lot of things zenye una mix. But umeona tu DIY, you just do it. So hapa tumeweka fenugreek, kuna curry leaves, kuna shebe from Chad. I've done rice. Yeah, I did a lot of research of rice water, rice milk.
Rice water, rice.
We have the quaternized rice, as in tuko na several actives of fermented rice zenye tumeweka. Then we have the Brahmi, those are Indian herbs. We have the zingine ziko na majina funny, zinaitwa Branji from the Indian, yeah.
So like rice water ni element poa sana kwa product yote ya nywele.
Yes.
Like product ya nywele ukimeet yenye iko na rice, iko na hiyo tu rice hata wengine hutumia like literally the rice water.
Yeah.
Like literally kuna mama ashaniambia salon, hiyo maji unaoshanga nayo mchele usimwage.
Yes. Yes.
The way some guys use literally avocado on their hair.
Avocado. Yeah. Yeah, and it works magic. Because you see what happens, the problem is not even that ingredient, the rice. Problem ni hiyo rice yako umeilalisha how long? You know it's fermented rice. Yeah. Like for us, we don't ferment our rice ourselves. Tuna buy already fermented rice. They have actives. Because we have to make sure ni organic certified. We have to make sure it's safe for your scalp. Because at times unaenda kuweka hizo rice alafu unapata kuna watu ukisoma comments eti wali itch. Hizo itching, those are microbacteria. Hizo ni bacteria sasa zinaanza kuinvade in your scalp instead of them helping, sasa zinafanya the reverse. But now ukitumia, if you study the Yao women, because my rice, I did a study of the Yao women, the Chinese Yao women, they actually ferment the rice. There's a way they put essential oils in there, wana store for a long time. So hizo storage ndo hawakwambii. So for us, you have to buy actives zenye ziko already checked, ziko tested, so that you put in clients. Juu ukieka tu anything, itafanya the reverse. But the aim of this collection, hii Powerful 12, with all those herbs na essential oil, because the 12 stands for the 12 herbs that ziko hapa. The neem, any hizo herbs zote mzuri, ziko enriched hapa. Zinasaidia growth mostly, na zinasaidia itchiness, hizo 12 herbs, na pia apart from that zinasaidia uzito, the volume.
of the hair.
Volume.
Yeah. Sasa hii ni kwa watu kama sisi wenye wako na thin hair na wanataka bado igrow, so hii collection ina work perfect for them.
Thin hair. Na mimi imenisaidia.
Yeah.
Like imenisaidia.
Yes.
So ningoje sasa kufanyanga nywele hivi, zile adverts za nywele akioga anafanya hivi, unashindwa na hii nywele alitoa.
Sasa alitoa
Kwani Mungu akiwapea hizi manywele? He. So this one is for growth.
sisi wengine tulipitia wapi? Hey, this one is for growth.
This power to power, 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 powerful.
Powerful 12. So yes, Powerful 12 tuko na shampoo, tuko na mist tu ya kuspray.
Oh, powerful.
Kuna wale watu tunaona kama sisi wenye nywele thin, huku mwisho mwisho hata sasa ni worse.
Imeshrink.
'Cause inaenda ina shrink alafu kanakuwa kakika straight, ka strand tu.
Kanaka hata ukichana inatokanga hivi.
Yes.
Ni kama he, ni shida. Na
Sasa hii ndio inasaidia hizo ends. Kuna split ends, zinaitwanga split ends.
yeah, split ends.
Yes. So you spray the split ends, at least ends zako zianze kuwa springy. Unajua a healthy ends is supposed to spring, at least ikuwe na kauzito.
Oh.
Si ile inaenda tu inakuwa tu flat. Yeah.
Is it kawaida ukiosha nywele na ina shrink?
Yes, very, very healthy.
Oh.
Your hair is supposed to shrink.
But kuna hao wenye wanaoganga wanafanya hivi. Haishrink. Hao yangu nataka ikae hivi. Wanaosha kwa shower unaona tu ai unashindwa. Yes, so ehe.
Then there are people wenye wana prefer kuingia like you now. Wana prefer the deep conditioning treatment.
Kwa dryer.
Yes. Iko na dryer, inasaidia dandruffs, it has that mint feeling.
It has a mint feeling.
Yes.
Hiyo napenda sana. The feeling, the mint feeling.
Amazing.
Nikibuy treatment ya nywele mutafuta hiyo mint feeling. I feel like now we've worked on my scalp.
Yes.
Yeah.
Actually, the mint feeling iko na hizo ni the peppermints, the tea trees, they are amazing for the skin. Alafu zina trigger circulation ya blood. So as your blood circulates freely, pia growth inakuwa triggered, yeah.
Nywele. Yeah.
So iko na plus, it's a plus for that also.
That one I saw iko na nika avocado.
Yes, iko na avocado. Sasa hii ndio ile combination ile yenye tulikuwa nayo, tunaweka avocado mayai.
Inakaa avocado-ish. Hapo avocado mayai.
Yeah. Tunaona hii sasa iko na hiyo avocado. Hata the smell unaweza sikia tu from hapa. Yeah.
Na naweza itumia kwa mtoto?
Yes, hii unaweza tumia kwa mtoto, iko na aina effects. But then we have baby collection for the shampoo. Hii, these are infants.
Oh.
Actually, our products zimekuwa indicated. This is from 0 to 10 years old.
Oh, nice.
Yeah. So that ukiona ijaandikwa 0 to 10, usitumie kwa mtoto.
Usitumie kwa mtoto. Wewe juu kuna mtu anasema, Cele alisema hii inajaza kichwa, aende aanze kwa katoto kadogo.
Yeah. Kaka, hapana.
So iko na age
Iko na age, at least umespecify parental guidance.
parental guidance.
Because sometimes unapata hata mtoto mdogo nywele yake imeshikana, anafaa achanuliwe, analia.
Na anafaa achanuliwe aende shule
Tumeavoid kulia. So hata tukaeka the detangler butter, at least, yeah, for kids.
for kids.
Ikuwe tu fun moments.
Nice.
You should start training your child kujitekea akiwa tu kadogo. So akianza kulia, you remember like during our time ulikuwa ukilia unanyolewa.
Yes.
Mzazi hataki hiyo pressure. So unalia kidogo, uende ukanyoe. But now you can just make it fun. Mchane asisikie uchungu, umcurl, because even babies have the curling cream. They can enjoy.
How does hii mafuta ya kuchana lazima aoshwe ama akichanwa haibaki kikaa white white?
No, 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 no. Hiyo itapotea. Hiyo ni butter. It's a detangling butter.
Oh. Wow.
Yeah. So you can apply it before aoshwe, you detangle, mchane, umwoshe, or even after na ibaki ama uoshe. It's an option.
You can rinse ama choose not to.
Ama choose not to rinse. Yeah, it's safe both ways.
So hata mtu mzima anaweza asisikie pain.
Yes.
Kwanza wale wanashukangwa zile twist ndogo. Ikienda kubomolewa anaweza tumia hii time ya kuchana.
Yes. Una apply kabisa, then unachana tu nayo. Inachana, by the hata wasele una apply, actually you can use that hii ama utumie detangler, because kwa mtu mkubwa, yes, you can use even this.
The shea butter.
You see, it's volumizing na bado ina detangle. So ni kama lotion.
Oh.
Ukiapply tu hivi ukipeleka na mkono, inaanza tu kutoka yenyewe. Si lazima hata utumie sijui wide comb and all that, no.
Nice.
Inaenda tu ikiachana.
Ama uanze kuchana ends, unaenda polepole.
Yes.
Ehe.
Yeah, so kwa watu wakubwa, because sasa unaona wale watu ambao ulisema nywele zao wana flip. That's a different collection now.
Hao ndo goals. Hao ndo goals. In this case. Ehe.
Because there are people wako na nywele refu, yes, za kuflip, but ziko thin. So still hawezi ziflip venye wanataka.
Oh yeah.
Hao wako na the proudly and boldly organic. Because them already wako na the hair. So si growth. Them it's more volume na kustyle.
See growth, volume.
Hizo nywele. Yes. So kama ni kuvolume, tunatumia hii. It's called volumizing and curl defining. Yeah. So kama kuna watu, let's say the type 1, type 1, those are the Asians. Watu wako na the Asian hair, the Caucasians, alafu kuja all the way to type 2, those Arabs, the Hindu, hata mapointi around type 3. For the people who are pointees, they have their hair is a bit curly. So kenye wanataka tu ni kudefine, because I usually have clients who are like, my child is a 0.5 already, but nywele yake ni thin, so na anataka kudefine the curls. How wanaweza tumia this? This is a different collection now. They use the Proudly and Boldly collection. So inawapatia volume, alafu ina define tu hizo curls sasa zinaanza kukaa poa. Yes. Yao ni rahisi.
And something else nilikuwa nimesahau kusema, I love the packaging.
Yeah.
Hii kitu venye package huwezi sema ni product ya Kenya. Si ati nadharau, natudharau sisi, but the packaging, like ulifikiria hadi venye unataka vitu zako zipakejiwe.
Yeah.
Yani si ati alitengeneza tu na akatuwekea kwa ile kibuyu ya shampoo. Si ati kibuyu ya shampoo ni mbaya. I'm just saying this is so well thought of. Like unafinya tu inatoka. Na pia this spray, hii inaweza sprayiwa kwa braids.
Yeah. Inasprayiwa kwa braids.
So hata hii spray, wacha tuone. Unaona? As in, kuna chupa zingine mpaka unang'oa kitu. Na sina ubaya, like inakuanga umepata product mzuri but una feel too stress.
Yeah.
Si kama hii asubuhi ukitaka ku spray braids zako una spray inafika.
Na unatoka.
Hiyo utaweka hapa upake kama mafuta. Juu. Unanielewa?
Nakuelewa.
Inakuwa stress, product ni poa but kuitumia. So this one unajua ukifinya inatoka venye inataka.
Yes.
Sio ile tuanze kufanya
Actually, I was shocked. The other day, a client alinipatia feedback. A client bought this, the Supreme Coils and Curls. And I thought, yeah, for styling.
For styling.
Actually, hata nilidhani anatumia kwa nywele yake. Only to realize kumbe anatumia kwa wig. Mpaka akanitumia the wig, ili style poa sana. She wanted to style her wig in coils.
Aya. Nice.
I didn't even
I haven't used it 'cause mi nimesema bado nywele yangu haijafika styling. I didn't know naweza tumia kwa wig.
Yeah. Hata mimi I think I didn't have that in mind. Kama unaweza tumia. But then when she styled, she was like, my wig zimetoka, the curls zimetoka super. And I was like, oh, okay.
I'm going to try it. I'm going to try it. I didn't know by then. Nilikuwa nasema sasa tukifika hapo kwa hivi ndio tutaingia kwa styling.
Kumbe inaweza tumika hata kustyle the wigs na bado tu upate the curl, yeah.
Wow. That is so good. That is so good.
Yeah, it was so creative of her. Even me, I was shocked. Then we have watu like me, my age is usually okay. Sina shida ya age sana. But there are people wenye hairline.
Hairline hatuna. Nywele inafaa ianzie hapa but ukishukwa zinaanzia hapa. Timo ananiambianga kwani unakaa ni kama umenyolewa? Juu hauoni hizo lines ziko kwa hiyo kichwa.
Zinaanzia huku nyuma. Actually, yes.
Lazima ukae hivi ndio aone hapa. Ukiongelesha mtu ukiwa hivi anatafuta kama umeshukwa.
Umeshuka ama umenyoa.
Hairline, but yangu iliendaki na breastfeeding. Well, during breastfeeding, during my pregnancy nilikuwa na nywele poa sana.
Yes. Yeah.
After breastfeeding niliachisha kunyonyesha na nikaachisha ikaenda na hairline.
Actually, most people Kenya wajui during pregnancy unareleasiwanga hormones poa sana kwa mwili. The estrogen zina pump your hair because you see some people during pregnancy wanakuwa na nywele smart.
Iko na body yangu ilikuwa poa.
Yeah, iko na body. Then after that, when the collagen zinaanza kupungua all levels.
Hairline unaionea tu huko. Hadi siku hizi tunapaka gel, mtu analalisha na toothbrush. Lakini analalisha hadi kwa kichwa because hiyo si hairline. Na si ati I'm not laughing at you guys, I'm also in the same struggle.
Yeah.
Unaambiwa tulalishe baby hair, but it's not baby hair. It's actually the real hair that is supposed to be there that is missing.
It's a struggle. But still, tuka come up na this. Hii inaitwa, it's repair and restore. So all hope is not lost.
Age growth.
Yeah, the age growth. Yeah.
Na it has helped me, by the way. It has.
Yeah.
Nikitoa hii wig utaona tunywele tunarudi.
So hii ni ya age growth ya hairline.
Okay.
So what happens, tunaimarket kama age control, but basically you can still use it even in the hair. Kama nywele yako ina struggle, just apply it on the entire scalp. Usijilimit it tu na apply hapa mbele, because it will still give you the benefits of nika hair food basically.
So ni kaa hair food.
Yeah.
Oh, so ni mafuta tu ya nywele.
Ni mafuta tu ya nywele.
But sasa juu watu wengi they have a problem with the hairline, we had to specify that it's for the hairline. But if it can make your hairline grow, imagine what it can do to your hair. Yeah. So if maybe you are saving on the budget, you can use it on the hairline. But if you want the complete benefits, tumia tu kwa kichwa mzima.
Hii inaweza style hizo baby hair zetu.
No, hii itasaidia sasa ziamke. Hii ina grow. Ina grow.
Oh, okay, yes.
Yeah. Yes. Then,
There's coconut milk. There's coconut oil. This one. There's coconut and nimengojea sana.
yes. Coconut and argan. Hii ni ya to infants.
Oh.
Unaona? Imespecify hapa infants.
Infants.
Yeah.
So nisitumie.
Unaweza tumia for adults, it's okay. Anything that can be used for babies, it's okay for adults. But the vice versa inaleta repercussions mbaya to the babies. So if you get a newborn baby, you can use this shampoo from the hair to the entire body. So basically that's the purpose for it. It's a multi-purpose. So hauta need kumnunulia ingine ya mwili, ingine ya nywele.
So that's the shampoo.
So yeah.
And this one was the
This is it's purple tea. This is the co-wash. It's both a conditioning.
from 6 to 10.
This is from 0 to 10.
0 to 10.
Yes. But this is particularly those ones, the infants, those wale wadogo kabisa.
Infants.
Because sometimes I get clients who tell me like my child is 4 months. Yeah, my child is 6 months. Kuna wale watoto nywele haimei hapa, inamea huku.
So itasaidia.
Yes, inamsaidia because basically
Wale wenye tunang'ang'ana tunashika blada mbili hapa aende tu yani the struggle we go through mothers. Unataka avae ile headband na ekwe blada lakini huku hakuna nywele.
hakuna haja tu mvurute na blada. Kenye utafanya wewe muoshe constantly, muoshe na shampoo, massage yeye, mpake the baby butter, then you just massage the scalp plus the avocado oil. Hiyo zote ziko kwa range for the babies. Hiyo itamsaidia. Yeah. It really helps because I have mothers wenye wanakuja wananiambia, "Ah, the hair started growing." Actually, you don't have to, usiende products za watu wakubwa. If you sikia this one ina trigger growth, those are still, they are still growing. So I shall tell them when it comes to babies, tumia tu vitu tu za watoto. Those are baby friendly. So tumia shampoo kama hiyo ya watoto wadogo. It has herbs zenye zitamsaidia, natural herbs, no hard essential oils. So at least itasaidia kutrigger growth, but kwa kiwango yenye anaweza hold as a child. Yeah.
Hey, hapo umesaidia watu. Juu aki unajua sisi tunafikirianga akigrow itagrow.
Yes.
So we okay, tungekuwa na option tungefanya, but mostly inakuanga zile za mwache tu atakuwa itakuja.
Yes. Yes.
Ama mnyoe tu ile siku itatokelezea itokelezee tu.
Itakuja. Yeah.
So this one can help.
It can help. Juu kuna hiyo option, kuna that, 'cause kitambo I used to think kila mama unyoa. Then I came and realized si watu wote unyoa.
Ile nywele ya kwanza.
Ya kwanza, eh. Kuna watu hawanyoi the first hair.
Yeah.
So if you don't shave the first hair, sometimes it need to take a lot of care because una realize inaanza kuwa na some stunted growth for some time, then ndo zinakuja zina peak. So during that time, at least we take care. Make sure it's healthy, make sure it's iko safi, as in ina create environment for it to grow during that time. Alafu kuna watoto wenye yes zinataka kumea, but sometimes hata kuna watoto wadogo wako na dandruffs, kuna watoto wadogo wako na those skin rashes hata kwa nywele.
What about that one for here?
Yes, the cuddle cap, yeah, they have them.
Infant. Yeah.
So at least ukimpaka shampoo mzuri, umwoshe gently tu, yeah, na umpake the good butters, utaona hata nywele yake pia inaanza kuwa healthy from utotoni.
Gently.
Because even me, my daughter, because unapata watu wanakuambia mtoto akiwa 3 years you start using the blow dry. Me, I don't use blow dry on my daughter.
Kwanza hii.
Unamwosha tu, unampaka detangler, nywele ita straighten na unamsonga. Hata usimsonge vitu ndogo ndogo za kumfrustrate. They are babies, matuta tu kubwa kubwa, na utaona the hair will actually be really healthy.
Msonge tu vitu kubwa.
Yeah.
Yeah, juu kaa we mtu mzima unaogopa blow dry. Sasa huyo mtoto wa 3 years, yeye ndo atatoboa na hiyo heat yote.
Kama mimi huwa nikifanywa nashikashika hivi.
Imagine, even me, inakuanga zile za
Juu nywele zetu ni kidogo, so ndo zinaanza ku
kwanza make mistake hiyo kichana igonge kichwa. Ah, you're done. Achana na hiyo blow dry. Unaweza mwambia achana nayo. Yeah, so ni poa.
but
As in ni poa ukipata kitu kama ina detangle nywele na inakaa hivyo.
yes.
Si lazima ikae straight.
Si lazima ikae straight actually.
Si lazima.
Idetangle vizuri, ishuke vizuri at the same time. Alafu make sure saa ile umefumua nywele, you know sometimes kuna wale watoto ambao wanafumua nywele then wanalala. You don't need to leave it hivyo rough because ukiamka in the morning it will be even harder. Yeah. Try at least that night, make a note.
Detangle too and make a knot. Let the baby sleep peacefully. Make it a fun. I usually tell people, make it a fun moment. Because even I remember before I even launched, before I started even packaging and all that, I made just the butter. My neighbor came to my house. Alikuwa anafumua mtoto nywele. Nikamwambia, "Try that butter." I didn't even tell her ni butter ya nini ama nini. Because they usually pick things from my home. So when she tried, she was like, "Eh, ni hii butter, it detangles really well. Ini detangling butter." Nikamwambia ni butter tu. I didn't even tell her.
Nice.
Because I wanted to see how it will, because the baby hair, it's really long, but then it's those ni 4C. Ni mingi alafu ni ngumu kidogo.
Mingi.
But then it was so smooth, even the child did not complain. So she even took the entire bottle, just go. It was not labeled, nothing. So every day she comes, "Nipatie ile butter." She doesn't even know the name of
Yeah, but so many, so many of us unakwanga kwa salon una feel tu huyo mtu aki anasumbuka.
Yeah.
Like if there was an alternative, aki ni venye hatutaki kumnyoa asikae mvulana, unataka msichana wako akae smart.
Anasumbuka. Yeah. Yes.
But unaona pia mtoi anaumia.
Anaumia, analia. It's not fun. It's not fun even for the kids.
Not fun.
Because personally, I shaved, what people don't know, I shaved my hair nikiwa class 4. I shaved it myself. Yeah, because me, my mom was the type yenye atakuchapa. We used to be beaten. Yeah, every Sunday you have to remove your hair. Unachapwa, because there was a time, because we used to go to be sued at a lady called Amina there in Mombasa. So my mom was like, "Enda kwa Amina before jioni." Then I liked playing. You know, my sister, me and my sister was, she was those perfect children. She was organized. By Friday, she starts removing her hair. Saturday, her hair is perfect. We go to church. She just anangoja tu Sunday. Mimi Sunday in the morning ndo naanza struggle.
Hujafanya homework, hujabomoa nywele, utaenda salon.
Sijafanya homework, sijabomoa nywele, sijafanya anything. So ilikuwa kiboko. Kila Sunday ni kiboko, kila Sunday. So and our school ilikuwa a must ushuke 24 lines. 12 12. Yeah, Sparky Primary, hata sijui ilikuwa disaster.
24.
24, it was 12.
Ukiweka 25.
At 25 it's okay, but isikuwe chini.
Oh, si ati wata count.
Ah, they used to know ikikuwa kidogo, they didn't want kubwa kubwa. We had a uniform. Sijui kwa nini yaki. So ilikuwa struggle.
24.
Yeah, so ilikuwa if your mom hajakuweka chemical, you have to struggle na kushuka hizo lines.
Every Sunday 24 24 24 24.
And they have to be neat. Zikiwa mbaya tena unanyolewa shule. So I used to, nilikuwa naenda kwa Amina. I remember that Sunday nikachapwa. Nikakasirika. So I went to the kinyozi. There was a kinyozi nearby.
Kanyoa.
I told that guy wameniambia nije ninyolewe, and it was a lie. So the guy was like, "Ah, na mzazi?" I was like, mamangu, they knew my mom was working because she had a business. So I told her my mom ameenda business, but she'll come and pay. So I went, aki akaninyoa, I went home, nilichapwa.
Juu ya kunyoa. Kai, huku ambao urudishe hiyo nywele.
No. Nilichapwa because now I was disobedient.
But wamemake work easier.
Yes, nilichapwa, but then I was told sitawahi shukwa. Sasa paka niende nijishuke. So I had to go all the way without kush.
All the way to form 4.
Yes. And in high school it was easy because my high school hatukuwa tunasuka. You were just, ulikuwa unachana, hot comb, yeah.
Hot com. Hot com.
Yeah, throughout. So I saw, ilikuwa rahisi. So I went all the way paka college. I think nilianza kushuka second year. Yeah, in college. Yeah, because I was, hey. So I know the feeling because me, I hate pain and then kujikuna.
Yeah.
If I go to a salon which is not like well kept, naanza kuji-itch. So I really had to look.
Na uko na hiyo bidhaa, hiyo product ya watu kujikuna, because there are people who jikuna.
Yes. We have, yeah, the rice milk, it really helps people with itching. At least wache kujikuna.
Ah.
Because kujikuna unajua inaweza fanya hata utoe hairstyle the next day.
Umeshukwa leo unasema hiyo mkono, hiyo ni mkono mbaya. Ati nilishukwa na mkono mbaya juu amejikuna.
Mkono umejikuna kabisa.
Unajua kuna watu hujikuna mpaka by the way anaikatakata.
Yes, unakata. It will force you to, because currently I even had to switch to be doing my hair at home. Najitoa nywele, najitangle, nakuja tu nashukwa. But still utafeel the itch, so unapaka, you have to use the right products. Ukipaka the right product, inaacha tu ku-itch, it calms. Yeah, because even currently I know of men, I have a client mwenye amebuy the beard oil. You remember, I think I brought it last time. We have the beard oil in our collection. The guy never used to shave. Alikuwa anatumia inaitwa Veet.
Akinyoa na
Akinyoa na hii machine, anatoka the pimples. You know those men wanatoka the pimples, yeah. So I think this time he took a leap of faith. Alivonyoa, it ilim itch kabisa. Then he remembered niliwahi mpatia beard oil. So he applied the beard oil ikacalm. He even had to call me, "Umeweka nini kwa hii beard oil?" Nikamwambia, "Since I gave you like 3 months ago,
leo ndo ameijaribu.
leo ndo amejaribu."
Na kuna Beard growth. Hiyo naweza pelekea Baba Tugi.
Yes, it's the same.
Kuna ya kumeesha ndevu. Ama atumie hii rice water.
It's, no, it's the same. The same beard oil for shaving.
Aoshe na shampoo.
Your beard oil.
Oh, like beard growth.
Yes. It's the same one. Ina trigger to growth na bado ita calm. Iko na those herbal calming effects za trigger growth na za kucalm any irritation yenye ambayo ina appear because of shaving. Yeah.
He, sasa nikuulize Betty, hizi vitu ziko kwa market? Like hizi vitu ni mingi?
Hizi vitu ni mingi because lakini yes, ziko kwa market. Saizi ndo tumeanza kulaunch from last week. We have started launching. Actually, hata rice milk before we launched tumeenda out of stock. So hiyo itakuwa stocked 2 weeks. Yeah, the leave-in.
What keeps you going? Ni nini nakupeanga hii psyche ya unatolea watu skin, unatolea watu hair? Ni nini naku Jumi, yani you're so hard. Yani wewe you're among those women nakwanga zile za yani huyu analala usiku akitengeneza products, asubuhi anaenda job. Ni nini nakupeanga hiyo psyche ya ku keep moving na hizi vitu? Like keeps you going?
I think helping people, getting feedback from people. Napenda saa ile nimeona nimesaidia someone. You know, sometimes unapata, I actually like just boosting confidence in people because I understand venye ukiwa na low self-esteem, unaweza lose a lot in life just because haujiamini, unaona, because I get clients wenye wataniambia niko na pimples hata nashindwa kwenda meeting, as in ukienda mbele ya watu you feel like everyone is judging your face, everyone is judging how you look. So mi nikipata tu feedback like nimesaidia even one person in a day, aniambie tu saizi niko sawa, I can even go out minus makeup, sina stress, hata I can go for a date comfortably without kuthink sijapaka makeup, uchali maybe anaweza kosa kuni call back. It really makes me happy. And also apart from that, I usually feel like cause niko na hiyo napenda kuresearch. I feel like already Mungu amenibariki na hiyo ability ya kuresearch na kufundisha watu. I like training people and I hope that hata nikifanya formulations now for Camray, in future it will be a big brand na isaidie kuhire other youths, because to be realistic, saizi Kenya kupata kazi permanent is not that easy. Yeah. So it's also a way also to create employment to other people wenye hawana employment. Yeah. And I hope nitasaidia tu pole pole.
Ai, utasaidia cause hiyo feeling ya kufeel like nili come through for someone.
Yeah.
I won't lie, nime receive like inboxes za watu tuseme hata tu watatu ama wanne. Mtu anakuonyesha before and after, anakwambia thank you Mama Tugi for introducing Betty to me. Huu ni msee alikuwa amejaribu akashindwa, ama ile solution ana get ni product hawezi survive on every now and then, but amemeet Betty, amesaidika na it's something that she can be buying every now and then.
Yeah. Yes. True. Yeah.
Una feel poa, una feel wow, kumbe hata mi nilisaidia mtu. Una feel sijafanya kitu kubwa sana, but yeye ana feel.
Yeah.
So kuna hiyo feeling, I understand that feeling very. It can make you not sleep at night, by the way. It can make you kesho unaamkia unaenda kusort mwingine mahali pengine haraka sana.
But unaamka. Because usually huwa naambia watu one thing that ukiwa employment uko na advantage, uko na advantage ya capital na uko na advantage ya kureach out to. You have that advantage. Yes, when you are in corporate employment unaweza kukosa advantage maybe ya ku-own companies, ku-own the shares and all that, but still unaweza tumia hiyo whatever you can, use that capital, create an environment penye watu wengine wanaweza kuja wa benefits. Because si kila mtu, let's say in your lineup, like me, I have a sister mwenye amefanya analytical chemistry. She loves the chemistry bit of it, but then she's not employed. So at least with such an opportunity, she's able to kufanya tu kenye anapenda at the end of the day, and she still makes the end living, yeah. Because at the end of the day, inasaidia tu mtu.
Yeah.
Yeah. Because sasa usikae home, if you feel like maybe una need kukuwa self-employed, reach out. Because we train people now. At least I have like 3 people wenye walikuwa home. Saizi wameanza, one sells butters, mwingine ameanza cream. Pole pole. Just start from somewhere. Yeah.
Also we peke yako huwezi address issues zote.
Huwezi address issues zote.
Issues ni different. Kuna mwenye nywele yake mbele inamea, nyuma haimei.
Issues ni mingi.
Sasa huyo ni umpe nini products za hadi hapa na zingine, unaona, as in watu wako na issues mingi.
Mingi sana. That's,
So Betty haezi saidia wote.
yeah, true.
Na kuna mwingine, yani by the way, watu wako na mashida. Hey, watu, it's not easy. So ukimeet msee anaweza advice na issue yako, unaweza saidia.
Yeah.
As you've said, kama kuna msee anataka kulearn, akuje alearn.
Yes.
Maybe atalearn juu ya issue ako nayo, asaidie watu hiyo path yake.
Hiyo path yake, yeah.
Wewe venye tumepatana na mimi na wewe tuko thin here, we want it to grow and volume hiyo path. We are many.
We are many, yeah. Na tunaendelea kugrow. I know having a company in Kenya is not easy. In fact, hata ukiwa corporate owning one, yeah, it's hard.
It's hard.
But still, you can come up as an SME. Anza tu na kamoja. You don't have to start big or something. Start small, grow pole pole. Tulikuwa na hapa tukilaunch. Tunaendelea tu kugrow. People, watu wana respond vizuri online, and when you make products zenye zita work, actually, inaleta a different sort of impact. Yeah, so take time. Kujeni, if you want to learn something, maybe uko na niche somewhere, kuna a lot of things zenye hazijakuwa covered. Bado, it's wide. Yeah.
Yeah, na last time ulituambia utaingia kwa Cutex. Si pia tutafutie Cutex yenye mtu anapaka na hauta have kupaka tena.
Okay.
Tutoe hiyo budget ya kutengeneza ngo makucha. Thank you so much, Betty.
Thank you.
Thank you. So hizi vitu wanaweza zipata wapi?
Hizi vitu unaweza zipata kwa page ya Camray Naturals IG, na pia ukitaka kulearn more about it unaweza tufollow YouTube.
Oh, IG.
Tunataka kuanzisha series ya the hair, tutakufundisha more about it na in our website.
Yeah. Mkitaka model niko. Model yenye tuone progress ya nywele yangu.
Before and after. Ambassador kabisa.
Yes. Yeah, so they're on YouTube.
They are on YouTube for the training and kufundisha pia what they do. We also have our website, camraynaturals.com. Tutakuwa tunaweka blogs there because sometimes tunaweza kuwa na vitu mingi, you don't even know what addresses what. So the blogs will be there. Alafu the page, Camray Naturals, visit the page, utapata the products. Yeah.
Oh, thank you so much, Betty. Yani ningekuanga tu na hiyo bidii, hiyo bidii. Like hiyo bidii tu at you research on something mpaka you're able to come up with all these products.
Yeah.
Hey, I wish we were like that. I wish like tungekuwa wengi tuko hivyo, tunaweza saidiana sana.
Tutasaidiana. So doors are open. Sasa tutaanza na wewe kukutrain kidogo, kuwa unachanganyia tugi.
Mi hata ukiniambia ni research.
Auta research, nisha research.
Hey, yeah, thank you so much, Betty. Thank you for coming to Cele's Reflection. We are hoping to see you next time. Na research ingine. Hiyo tumekuaminia.
Yeah.
Research kila kitu. We tuleteange tu. By the way, research. You so far so good.
Thank you so much.
Yeah, so far so good. We can't complain. Zinasaidia. Na si ati nasema tu kujisemesha. Mimi nimesaidika. Kwa nywele nimesaidika. Kwa skin ya Tugi tunatumianga ile itawata, ile inakaa mafuta, ile inakaa clear. Ni gani ile ya babies, ile na mixing na ile, na mixing na ile bale na mixing hiyo.
Oh, the healthy glow. What are you asking?
That's ka liquid. It's not coconut milk.
No.
It's the shea butter.
The shea butter.
Yeah, the shea butter.
The butter, yeah.
Yenye ulisemanga ni poa sana na watoi.
Not yeah.
Inafanya na shine.
Anashine
Na mixing na ile bale ile ya 50 bob ile yake. So na mix na mpaka. Kwanza vile tulikuwa tumetoka holiday Mombasa, alikuja na masunburns.
Yeah.
Hiyo ndo nilikuwa nampaka. Anakaa nikaa na slide. So thank you so much, Betty. You've really helped us, manze.
Thank you so much also. Yeah.
And thank you for coming. We look forward to see you next time.
Asante sana. Tunashukuru kabisa.
Yeah, so thank you guys for watching. Description za Betty ndo hizi hapo chini tena. Naziacha hapo kwa description box. Page yake ya IG ni Camray Naturals. Go ask for anything, kama ni kusoma, kama ni questions, kama ni anything you need about hair ama skin. Juu bado skin iko, si ati skin ilifungwa. Everything is there. Go ask her, go follow her page and then utatupatia feedback venye kulienda. And thank you so much guys for watching. It has been a pleasure having you here, you too. Tuonane next Wednesday on Cele's Reflection. Bye.